Tunataka kufahamu utofauti wa hizi waya. Nimeona nimezikuta hapa sasa, nikaona ni vyema kabisa mwenyewe mhusika aweze kuambia kazi za hizi waya ni nini, kwa wewe ambaye unaweza ukazinunua zikakusaidia, aidha ni fundi au mtu yeyote yule ambaye unaweza ukazitumia. Xavier, karibu tupe utofauti wa hizi waya, lakini pia tupe kazi zake.
Hiyo waya ya kampuni ya Tronic ni 1.5. Hizi waya matumizi yake ni kwa ajili ya kusuka umeme, yani kusukia umeme ndani, yani ndani ukishapokea umeme zinatumika hizi hapa. Hizi ni single, zipo za double. Zipo za double. Kwa hiyo hapa inatumika hii hapa na hii, alafu na nyingine hii hapa, zinakuwa tatu.
Je, ukubwa zote ni sawa au zimetofautiana kwenye ukubwa?
Ukubwa ni sawa. Hizi zote ni sawa, ni 1.5, lakini kama utapata 2.5 ambayo ni kama hii hapa 2.5, na maana hii ni 2, hii ni 1. Na maana hii hapa na hii ni tofauti. Kama utatumia 2 utatumia zote ziwe 2. Kama hizi utatumia 1 utatumia 1, hii na hii na hii.
Ah.
Na 2 pia kuna hii, kuna nyingine na zenyewe vile vile.
Kwa hiyo huwezi ukachanganya 2 na 1.5.
Hizi hapa zinakuwa tofauti.
Kwa hiyo hata katika matumizi sasa, hebu tuambie, katika matumizi unaweza ukachanganya 2 na 1.5 kwa pamoja, au unatakiwa unapoanza kusuka nyumba yako au wiring kwenye nyumba yako lazima utumie zote, kama ni single ni single au 1.5 zote utumie kwa wakati mmoja.
Yaani kama unataka utumie kwenye nyumba yako, inatakiwa kama ni 1 tumia 1. Kama ni 2 tumia 2.
Kwa mwanangu Elizabeth, nakusumbua tena bwana.
Okay, basi sawa.
Elizabeth.
Haya ni maelezo kidogo mafupi ya kiongozi Mr.
Bwana.
Xavier, anakwambia kuna tofauti. Hizi ni single na ni 1.5 kampuni ya Tronic. Unaweza ukazitumia kwenye kusuka wiring kwenye nyumba yako, lakini pia amekwambia zipo size tofauti tofauti kama ambavyo amekuonesha mwanzo. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kununua, aidha ni fundi, unaweza ukatafuta waya za namna hii. Yeye atuambie basi anapatikana wapi ili tuweze kufika na kujua vizuri hizi bidhaa.
Mimi napatikana Kaburi Moja, Markazi Kaburi Moja hapa Konga.
Yes, bila shaka Gongo la Mboto hiyo.
Gongo la Mboto hiyo.
Yeah, mtazamaji anakwambia yeye ni Gongo la Mboto kaburi moja. Ukifika pale utalikuta duka lake hapa na atakupa elimu, kwa sababu huyu jamaa anakwambia kabla hujapata